Mtumishi, naona unakula neno.
Naam baba. Baba anashindilia neno.
Sasa wanaposemaga vile unakula neno hivi unashiba mtumishi kweli?
Unajua ndugu yangu, ukishakuwa na imani katika maisha ya duniani na maisha ya mbinguni, alone unakuwa una chakula cha roho.
Eh. Ndio. Sasa mbona mnakulaga ugali lakini wewe mtumishi unakulaga neno tu, ulaji chakula chochote?
Sikiliza mtumishi wangu, ni afadhali ukala neno kuliko chakula.
Ndio. Eh.
Chakula unakula kinatumika, lakini neno unakula linakaa na linaishi.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa sawa, tuachane nayo bwana mchungaji.
Karibu kijana, tushirikishane.
Unajua mimi niliguswa sana na ibada ya wiki iliyopita ile.
Naam, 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 mtumishi, naam, naam.
Msamaha pale, msamaha.
Toba.
Toba inamaanisha hivyo. Sasa mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi najiona nina dhambi nyingi sana, nimekuja kwako ili unifanyie toba.
Naam. Okay, unajua kufanya toba ni swala zuri sana.
Ndio.
Ina maana unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wake wafanye toba ili wapate kumjua.
Ndio.
Kijana mdogo kama wewe unaamua kufanya toba, unataka kumjua Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikupe hongera.
Asante sana mtumishi.
Nikupe hongera sana, nikutie moyo na nakuwa na
Sawa sawa. Unitie oh. Ah, sawa, kumbe unanitia moyo. Haina shida.
nakutia moyo na ningependa nikuahidi katika kanisa langu nitakupa kitengo kizuri cha kuhesabu sadaka.
Ndio, mtumishi wa Mungu. Kweli mtumishi wa Mungu. Nitashukuru sana, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Nashukuru sana. Basi sawa, ehe.
Sawa, sasa nianze tu kuzungumzia dhambi zangu kiukweli.
Naam. Naam, naam, naam.
Yaani kwanza mimi mtumishi wa Mungu, yaani kwanza mimi nina dhambi nyingi sana. Yaani dhambi zote za dunia nzima mimi nimefanya kiukweli.
Okay.
Kwanza kabisa na ndio.
Ngoja kijana, tuna taratibu yetu.
Ndio.
Unajua unapokuwa unatubu dhambi zako au unafanya toba, huwezi kuwa kama unaongea kama unasoma kitabu.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa ufumbe macho, tumkaribishe Roho Mtakatifu akutie nguvu ili upate kutubu dhambi zako kwa ufasaha.
Ndio. Ananitia nguvu, anakuwa na nguvu nyingine.
Unakuwa na nguvu za kiroho.
Sawa, haina shida mtumishi. Sawa.
Sasa ningependa sasa ufumbe macho.
Ndio.
Fumba macho ili mimi nimwite Roho Mtakatifu aweze kukutia nguvu na upate kuungama na ufanye toba yako vizuri.
Unapomwita namuona anakuja Roho Mtakatifu.
Utahisi ndani ya mwili wako una mabadiliko.
Sawa sawa sawa.
Sasa fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, naamini katika kweli ya leo na ya kesho, kwa maana wewe ndiye unaitoa, wewe ndiye unayeumba, wewe ndiye unayebariki milima na mabonde, ndege na wanyama wote wanakutii wewe Bwana.
Amen.
Kijana wako leo amekuja hapa mbele yako, anataka kutubu dhambi zake ambazo amekukosea.
Amen.
Baba, naomba malaika wako wa nguvu wapate kumlinda na wapate kumtia nguvu ya kuweza kutamka yote ambayo ameweza kuyafanya na ambayo yakuweza kufanyika. Katika jina lililo kuu, katika majina yote tunaweza kusema amen.
Amen.
No, kijana, fumba macho upate kuungama au kufanya toba ya kweli, kwa maana hata Mwenyezi Mungu anasema
Ndio. Ndio. Amen.
mtu anapofanya toba ya kweli basi hata yeye anamsamehe. Haya, nakukaribisha.
Mtumishi, dhambi zangu kwanza nakumbuka mimi ni mwizi sana, yani nimeiba sana, nimeiba sana.
Samehe.
Nimeiba mbuzi mimi, nimeiba kuku mimi, nimeiba paka mimi, nimeiba hadi mbwa mimi, nimeiba hadi samaki, papa, nguru wote kabisa mimi nimeiba. Pia kitu kingine ninachokumbuka, nimewahi kujibia hadi mimi mwenyewe, nimejibia pesa zangu, nimejibia simu, nimeenda kuuza mimi, nimejibia hadi nguo, nimeenda kuuza. Kingine ninachokumbuka, mimi ni mzinifu sana mtumishi wa Mungu.
Pepo baya litatoka.
Nimezini sana. Pia nimechinja sana mtumishi wa Mungu. Mimi nimechinja hadi sisimizi, hadi mbuzi. Mimi nimetembea na mdogo wako mimi. Nimetembea na yule shemeji yako mdogo yule. Nimetembea pia na yule shemeji yako mwingine yule. Nimetembea pia na yule mtoto wa shangazi yako. Nimezini pia na shangazi yako hivyo hivyo. Hapa tu nimenipenda leo hivyo. Nimetoka naye. Nimezini pia na nani? Nimezini pia na nani yule mamako mdogo yule mtumishi wa Mungu, mtoto mkubwa lakini hivyo hivyo.
Pole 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 pole, toa toba dugu dugu.
Nimezini huo mkono au jiwe. Mtumishi, mimi kinachoniuma zaidi nimezini mimi. Mtumishi wa Mungu, kinachoniuma zaidi mimi nimetembea hadi na mke wa mchungaji mimi.
Natoa toba.
Mke wa mchungaji sio mwingine ni wewe hapo, mke wako kabisa yani.
Umetembea na mke wangu?
Hapana. Shika lamba zako zimeshindwa kunitosha. Kijana, hakuna toba ya hivyo. Njoo, njoo, kaa, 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 kaa. Kijana, hebu tuongee usiriasi. Umesema?
Nimezini na Mke wako ndio.
Mke wangu mimi? Hakuna kusamehewa. Hebu tuongee.
Mtumishi.
Allah! Allah!